Kwa majina uniite Kambale Kiamangusa Yusufu, ninatokea Kyavinyonge. Mimi ni mpashaji wa habari njema. Pengine unaweza kuwa umesikia ile jina lakini haujawahi kuniona. Mie njo huyu kabisa. Basi Mungu apewe sifa. Tufungue Biblia zetu. Niko na watoto na bibi, niko nakuwa na sahau kala antuka, niko na watoto na bibi. Mungu ashanipa na mie ile neema. Amin. Nawaza inatosha ile. Tusome neno la Mungu kwenye kitabu ya Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura yake ya pili na verse yake ya kwanza. Tutasimama kwa kuheshimu neno la Mungu. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote mahali pamoja. Walikuwa wote pahali pamoja. Kukajaza ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliokalia kila mmoja kwao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingi kama Roho alivyowajalia kutamka. Nao walikuweko Yerusalema ya Uyahudi wakikaa huko wataua watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii ilisikika, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja alisikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparto, Wamedi na Waelamu, nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia na Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia na Misri na pande zote za Libya karibu na Kirene, wageni watakaokaa Rumi, Uyahudi wanaogofa Wakrete na Waarabu, tumesikia hawa wakisema kwa lugha zetu ni matendo makubwa ya Mungu. Amina. Kamata mwenzako mwambie matendo makubwa ya Mungu inapita fahamu. Mwambie basi ikala mheshimiwa. Kama mtu anakatala kukusalimia tu hama kwenye iko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko na somo yetu ambayo tulianza tangu siku ya Jumapili, uwezo ya maombi juu ya mlima. Lakini tumeongea maneno mengi na leo sitaweza pengine kurudilia kuanzia kule dimanche mpaka leo vendredi. Lakini nilete tu neno ufafanuzi, uwezo wa maombi juu ya mlima ama nguvu ya maombi juu ya mlima. Tulisema nguvu ni kitu kinachotokana na mawasiliano ya mtu pamoja na Mungu. Kama hauyakuwa na mawasiliano na Mungu, hakuna siku nguvu za Mungu zikutokee. Unaishi na maisha ya dhambi, unaishi maisha ya unafiki, unaishi na maisha ya uchoyo, unaishi maisha ya kujitenga mbali na Mungu. Hakuna siku nguvu za Mungu zionekane. Unaweza bakia mkawaida, lakini uwezo wa Mungu hautaonekana. Sababu Mungu hachanganyi na dhambi. Haleluya. Alafu nguvu ya maombi inatokana na mawasiliano ya mtu kiroho, ya mwanadamu na Mungu, na zile nguvu zinakuja kukuaminisha ya kama Mungu atakutendea. Haleluya. Neno la pili tulisema nguvu ya maombi ni nguvu inayoleta majibu kwa mahitaji yetu. Kama nguvu za Mungu zikionekana, mtu hawezi kuwa ule ule. Nguvu za Mungu zikionekana, matatizo yaliyokusumbua yanatoka. Nguvu za Mungu zikidhihirika, tabia zilizokuwa mbaya zinabadilika. Woo! Haleluya. Nguvu za Mungu zikionekana, mama, Kwenye ulikuwa nalia na kunyamazisha, sababu Mungu ndio anayuanyamazisha. Ye Mungu ndio mfarishi wa kweli. Ye Baba wa mbinguni huyu. Ona kwenye alifikaka kukilio. Marta na Lazaro. Marta na Maria biko nalia. Panamwambia Yesu, imebakia siku 4 baba huyu amekufa. Yakawaambia hivi, mlimuweka wapi? Mimi sina ko probleme ya mseme oh nini na nini. Aseme baba imepita siku 4 ananuka saa hii. Anasema mimi sina probleme na kunuka. Mimi ninawauliza mlimuweka wapi? Kuna kitu ambacho kinaweza acha watu wanakuona kama unanuka. Kila siku wenjo wa kulia, kila siku wenjo wa magonjwa, ni kunukia watu. Dada, kila siku wenjo tu fiasa yako na katikaka, ile ni kunukia watu. Lakini Yesu akitembelea, uwepo wa Bwana ukijidhihirisha, ile mnuko yote Yesu anaivuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nguvu za Mungu ni uwezo unaoleta majibu kwa kilio chetu. Na Yesu yeye mwenyewe wakati alifika nyumba ya Maria akamwambia usilie. Na wewe mwambie mwenzako usilie. Leo Bwana anakuja kuleta faraja. Haleluya. Mwambie tu usilie. Hata usimwambie sema unafaa farsi. Mwambie usilie. Una baba, una Mungu ambaye ataleta faraja. Haleluya. Acha sasa niingie kwa neno la jana. Nilisema ushindi wetu huko kwenye mlima. Haleluya. Tuliona habari za Waamaleki pamoja na wana wa Israeli. Lakini sikiliza, Waamaleki walishindwa kufungulia njia Israeli. Lakini Mungu akaambia, tangia saa hii nataka fanya vita na hawa watu. Nilikwambia hivi mpendwa, kuna mtu mwingine unaweza muomba pardon anakatala kukuomba, anakatala kusikia pardon yako. Unaweza shikaza urudishe urafiki na mtu, mtu anakatala. Ile kitu kadiri uko na kazana ni makala uko naiweka kukichwa yake. Sababu neno la Mungu linasema kama ni ya maana kila mtu tafuteni amani na watu wote. Verse ya kwanza njoo hii. Pasipo utakaso kama huu hakuna atakayemwona Mungu. Tena andiko ingine inasema kwa upande wenu ikiwezekana muishi na amani na watu wote. Kuna wakati mwingine unajibembeleza kwa mtu hakuoni. Unamsalimia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, unajitafuta kwa nyanza hapo. Haviwezekani. Ishi naye sa mtoza kodi. Ishi naye kama mwenye dhambi. Haleluya. Usikuwe mtoza kodi. Ambia mwenzako usikuwe mtoza kodi hapo. Haleluya. Lakini nilisema hivi, ushindi wetu, tuko na ushindi ambao uko deklare tangu Yesu alipokufa akatangaza ushindi wetu, na sisi tunatembea katika ule ushindi. Haleluya. Tangu Yesu alipokufa alideklare victoire yetu. Ndio maana Paulo alipata revelation, anasema hata ni nini yenye itatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni njaa? Ni magumu? Ni uchi? Vile vyote katika mambo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyefanya nini? Aliyetupenda. Maki ile ushindi ya Yesu yenye alipanda kwako, unaambiaka tu shetani, na hii magonjwa itatoka kwa jina la Yesu. Na magonjwa inaitika. Sasa kuna mtu mwenye alikushindia. Waamaleki wako wanahitaji tu wewe uinue mikono kusudi ushindi ikue. Njaa ni Waamaleki, vita ni Waamaleki, masemi ni Waamaleki. Kama ukishusha mikono yako kwenye mlima watakumeza. Sababu mukambi ya Mungu ni esheke kukambi ya shetani. Na kukambi ya shetani, furaha ya kambi ya shetani ni furaha ya kambi ya Mungu. Na hivi ninataka nikuambie, kila chochote kinachokutatiza ni Waamaleki, lakini nguvu yako itapatikana, ushindi wako utapatikana katika kuinua mikono kwenye mlima wa Bwana. Ukiacha maombi kwa najua kama umejikosea. Ukiacha maombi kwa najua kama umeshingizia lukubwa. Haleluya. Nilisema mambo yanayotuwezesha kushinda. Unajua nguvu ya Israeli ilitegemea kuinua mikono ya Musa. Maki ilionyesha kudumu katika maombi. Hapana mtu akubipe. Hapana wakubipe. Umekuya vendredi maki tena tutakuona vendredi. Unakia bipe.
Wabipe hafanane na waapele. Ninaongea kitu. Wakubipe hakuweza waapele. Maana tumekuona leo, tena tutakuonaka vendredi. Sitakukataza, pengine huko na vitu vyenyewe vinakusumbua, lakini ulikia bipe, sikudekuraje pale. Mungu anataka kukusogesha, usivunjike moyo. Mungu anataka kukusogesha. Haleluya. Kudumu katika maombi. Ndio maana kitabu ya Watesalonika 5:17 inasema ombeni bila kukoma. Dumu. Hapana leo nakosa tena tutakuonaka miezi 3. Na kuko wengine wenye hapo sabiko na shida njoo anaingia mukanisa mfurulizo. Shida ikishaisha demai. Naye kwa heri mwalimu na vitabu vyake vyote. Tena sataona maadui anaanza lota ovyo ovyo, njoo huyu. Maana wewe hauwezi omba juu ya wengine kama Mungu amekufungua, na wewe hauwezi ombea wengine. Dumu. Mungu amekukumbuka, amekupa kazi. Tulikuwa na kuombea hauna kazi, Mungu amekupa kazi. Basi kazi itakutenga na Mungu. Na tunaweka maprogramu za asubuhi, za magharibi, za usiku, namu zote hauonekani. Maneno kuku. Kitu ya pili nilisema imani. Imani, kuwa na imani. Imani yako ndio itakuumbia muujiza. Yesu alikuwa anaambia mtu, enda, imani yako imekuponya. Imani yenyewe utasimamisha leo ndio chanzo cha muujiza yako. Imani inayoumba miujiza ni wewe peke utaianzisha ndani yako. Haleluya. Neno la tatu tulisema utiifu kwa neno la Mungu, na neno la nne tukasema Yesu anatengeneza. Tulisema neno la mwisho tukasema Yesu mwenyewe anatengeneza maneno yako. Anatengeneza vitu vyako. Wakati tunapokuwa ndani ya ushindi kwenye mlima wa maombi, Mungu ndiye anatutengenezea maafera. Haleluya. Lakini leo acha niseme hivi sasa, somo ya leo wewe uko naandika, nimerudilia kadogo kwa wale wenye hawakukua hapa. Sasa nasema hivi, leo tunaongea juu ya tulia kwenye mlima wa Bwana mpaka mkono wa Bwana uonekane kwako. Tulia kwenye mlima wa Bwana mpaka mkono wa Bwana uonekane kwako. Yakobo akasema, sitakuacha kabla haujanibariki. Hata umenivunja, mgulu yangu inatenguka. Unajua malaika aligongaka hapa nani Yakobo hapa, akamkanyaka hapa mumalunganio hapa, na njoo shoke akaipata, lakini akasema pamoja na shoke mesikuachi. Malaika nataka nyanguka, anasema niko na wewe hapa, sikuachi. Ona mtu mwana gombana na malaika mpaka usiku, mpaka malaika na anaitika defect, aseme niache usiku bunataka kucha na mimi nikuache wapi tena, na najua iko na kitatizo. Haleluya. Asikie tuko naelewana pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati malaika alikuwa amemvunja, unakucha panona Yakobo anaanza bwate. Watu watamuuliza unakufa nini? Kuna vitu vingine tutavitosha mbele ya Mungu, tunatoka unatusha vunjika. Pale nimesema cha nguvu. Lakini kumbe yeye hakuvunje moyo. Lakini tena atakurekipere. Yeye hakuvunjake moyo ya kukutesa, lakini anakufanyiaka ya alama kusudi ukumbuke, beba kitanda chako na uende. Kile kitanda kikuwe ushuhuda. Haleluya. Kuna wakati mwingine tunaweza fika mbele ya Mungu hatutaelewana. Mara moja hatutasema mara moja hatuna Mungu. Amen. Nakosa kama watu wanakosa kama niko nasema nini. Malaika amekuvunja. Lakini hautatoka. Utatoka huko na bwate unatoka ai ai. Bandugu vyenye mama ule ananiambia mkanisa leo. Ai, mara moja hautaenda. Utarudia humu tena sababu sitakuacha kabla hujanibariki. Haleluya. Sasa kutulia ni kusema nini? Kutulia lina maana ya kusema kuwa katika amani.
Haleluya. Neno kutulia lina maana mkato, neno amani, utulivu, bila mavurugo, bila wasiwasi, ni kusubiri mpaka uone ulichokisubiri. Ile ndio inaitwa kutulia. Kutulia, ninarudilia polepole demai. Lina maana ya neno kusema amani. Unajua mtu mwenye iko na amani haongea ongea yake. Mtu mwenye iko na amani ndani yake anajiaminiaka. Mtu mwenye iko na amani anabakiaka calme, iko calme. Sababu kile chenye chiko ndani yake kinaendaka kiko naongea. Sijui kama tuko naelewa, lakini sawa hauna amani, mtu akikuchokoza, ona maneno yenyewe natoka. So, maamuzi yoyote yenye mtu ataamua yanatokana na ule mtu wa ndani. Kama mtu atachambana, uko na yuasi hakujifunza kuchamba. Mtu wa ndani ndio anachamba. Haleluya. Kama mtu ataiba, haiko yeye, mtu wa ndani ndio alianza iba. Kama mtu atazini, haiko ile kuzini, lakini ule mtu wa ndani ni yeye alizini. Ndio maana kile njo kenye kinaletaka maamuzi ya kuonyesha kama umetulia. Na wakati Yesu ametuokoa, ndani yetu aliweka roho kwanza ya utulivu. Nyimbo ya wokovu 36 inasemaka Yesu ameniokoa, amenipa utulivu, kwake nina ona raha, ninataka kumusifu. Ambia mwenzako, gisu unasemaka njo vile unafanana. Sinakuwa nguvu. Gisu wewe unasemaka njo vile unafanana. Kama unafinyaka mchana wote mzima unashinda tu njo vile uko. Njo ule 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 mtu wa ndani. Ngoja niwape andiko. Mshakosa venye mnanisulu. Luka 6:45. Mtu ule wa ndani njo mwenye anaonekanaka nje. Sababu zambi haiko kulewa. Zambi haiko kuchambana. Zambi ni ile nguvu ya kiroho inayokuleta kuasi sheria ya Mungu. Njo yenye inakufikishaka muzambi. Sasa hivi vyenye watu wanafanyaka ni matunda ya zambi. Ukienda chambana usiseme kama hakuna vingine. Ule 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 mtu wa ndani njo anafanyaka ile maafere. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Oh, tusome kwanza. Utasikia jinsi Biblia inasema usisafishe. Twende baba. Mtu mwema katika hazina ya nini? Haleluya. Watu habiko na kusikia na mpaka sasa nini naona katikati yetu kale ka esprit ka kubeba akili ya watu. Watu hawako stable. Haleluya.
Luka 6:45. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake anatoa lililo jema.
Mtu mwema katika hazina ya nini?
Ya moyo wake.
Omosambre, omokese yomutima wawu. Moukabi ukalushe byo ukaumbula. Omokese yomutima wawu momukalwa echiburi echikuliko. Omokese yomutima wawu momulyeriniganiga. Omokese yomutima wawu momulyerehuna. Mwazina ya moyo wako demai. Mule njo munaficha makope. Unafanana moyo wako. Ndio maana Mungu aliambia Musa, tia mkono wako kwenye moyo. Akaona, akatosha mkono imekuwa nini? Mungu akaambia ile roho ya kuua kule Misri, anza tosha hapa viatu bi. Tosha viatu. So mroho yako muko bukoma wa kuua. Ambia mwenzako, na wewe muko bukoma wa nini?
Ni bakoma ba kiburi, watu bakoma bachuki, watu bakoma babuchoyo, manguo zishakukatala ziko muvalize tuna zingo, mtoto wangu atakomalaka ndamupaka bukoma. Kumukoma, tia mkono wako hapa. Baliseka kukopesha deni ya watu, lakini kazi yako ni kubarebare tu, unichunge kesho, unichunge kesho. Biblia inasema muovu anakopeshwa bila kulipa. Uko muovu pagani. Katika hazina ya moyo wako haujui kama ule mwenye alikukopesha naye alizitumikaka naye shakachoka. Ile saa iko na kuona haumuletee matengenezo. Katika chumba cha hazina ya moyo wako mule ndani njo mnakuambia musuli musuli musuli, munyamaze munyamaze, na kweli unafuata vimba. Demai habari, demai habari ule. Sikiliza nikwambie habari moja. Merci Seigneur, merci Jésus. Unaona mtu mmoja anamuita Elizabeth pamoja na Maria. Sasa malaika alimkuta na mwambia tibwa tai Maria, uende kwa Elizabeth. Uende kwenye Elizabeth, njoo nitakufundisha koma utachunga mimba ya huyu mtoto. Sababu ule mtoto mwenye uko naye alitoka mbinguni na mwenye Elizabeth iko naye alitoka mbinguni. Mwende hiyo mkutanane. Sawa, alienda kutanana tu chenye chiko mtumbu ya Elizabeth na chenye chiko mtumbu ya Maria hachika komunike, sababu kilindi kinaita kingine kilindi. Wewe sasa ninakusalimia unaninyamaza. Hazina ya moyo inaficha nini? Chenye chilikuwa nafichama mtumbu wa Maria kilicheza. Akasema, oh, dadangu Maria, sasa tu nilisikia sauti yako dada. Chenye chiko mtumbu wangu kikacheza. Libarikiwe jina la Bwana Mungu wetu. Kuna mtu mwingine unaweza fika kwenye iko unaanza majaribu. Na kuna mtu mwingine unafurahia kumuona. Dada, habari ya siku za mingi. Uko dada, banduku aonekana usiende wapi dada? Na kuko mwingine unamsalimia, dada habari, unasikia anakuona tu. Mzuri. Ulikuwa na 3 giga ya nakurudisha na 0 giga. Salamu yako iko mu 50 giga ya nakurudisha mu 1 giga. Hauionaka mubaba mwenye kama hazina ya moyo wake inachafuka. We mama unamkaribisha, karibu mwirawa ai. Anakuona. Nyilusa yuko mwana wangu. Haleluya. Sababu chumba cha moyo. Sababu anasema kutoka katika hazina ya moyo. Ndio vyenyewe vinafanyishaka mtu kuwa mchafu, na tena ndio vinakuonesha kama ulishakatakasika. Ungali naweza kusema bongo pale tu, ungali natakasika. Uko hapa kuko mtu mwenye na kutongoza kwa telefoni, niko kusinga chambo cha wasemai, lakini unanyamaza somehow uone ngoya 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 ngoya, utalia utalia, sababu kuko mtego yenye shetani anategaka, mtego katika ndoa. Mtu anaweza kukusalimia na ni kolege yako. Uone gisi shetani anavalishaka vitu mwili. Anakusalimia bonjour collègue, bonjour chérie yangu, habari ya siku, kumbe na ni collègue yako, kumbe na bwana wako ndio na telefone. Kia samba hapo. Bonjour collègue, bonjour chérie. Maki alijificha mkaneno collègue, juu ni sijui. Utaingia kama shambre yangu mpaka ukishaleta ule mtoto. Na uende ita shangazi yako, uende ita bakwenu.
Si dossier naanza. Chenye chinaileta ni nini? Ni shetani tu anaamplifie kale ka wakati kusudi ile mwiba ikuamukie. Ndio maana nini nataka ambia mtu niko mjumbe saa hii, keshea telefoni yako. Vyenye uko nasikia mule ndani, vyenye uko unaona mule ndani, anza mudiscipline. Nina kuonya. Biblia inasema Mungu hawezi leta tauni kabla hajafunulia watumishi wake. Nina kuonya mama, nina kuonya dada, nina kuonya papa. Discipline. Unataka créer uadui na bibi yako. Nipite kwanza. Na anasema katika chumba cha moyo, tushuke pale chini baba. Inasema nini?
Anasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake anatoa lililo jema.
Mtu mwema. Ehe, ambo yuwene omo chumba chomutima wiwe akabuwe biwene. Oyuwene wamabikole bitu wene make kobi kusosire bitya. Mie nishaweza kumunyamaza, nishakona kesi ziishi karibu wake. Nishona ken atakuwa jaribu kwangu. Utaishi kwenye nani kwenye hana jaribu? Nipatie nguvu Bwana nipite. Twende baba.
Na mtu mubaya katika hazina mbaya ya moyo wake,
Katika hazina mbaya ya moyo wake
anatoa lililo baya.
Lililo mbaya.
Kwa sababu kinywa cha mtu kinasema maneno yanayojaza moyo wake.
Haleluya.
Amen.
Kama unazoea kuongea ongea bele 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 bele, njoo vile na mroho wako huko. Mie mtu hawezi nichezee. Unajifanya makali. Mtu ananichezea. Njoo vile huko. Hakuna vingine venye ulijifunza kwa wengine. Njoo chenye kinaota ndani ya moyo. Yale mabaya echibye lasire mwisi shao cheche kata shahuluka ata umbala bekwembe noko mutoka chikamenyekala juu vyenye mtu anavoyaja kanavyo hawezi acha tabia. Ata utavala bikwembe unajipresente bonjour, ninatoka kuinite, niko mombaji kuinite, banasema amina, ikala dejour. Tabia yako tu itatoka muvile bikwembe, tabia itapita muveste, inakia jionyeshe timie njo huyu. Haleluya. Alafu na hii njo inaleta kutokutulia ya maisha ya wengi. Tabia zao mbaya wakati wamepanda kwenye mlima wa Bwana, na zile tabia wanakuwa hawakwako kalme, viko na wasiwasi. Bababa wenye habiko kalme viko na wasiwasi, badada wenye habiko kalme viko kumulima na wasiwasi. Alafu mulima inakuwa nasumbuliwa na watu. Tunawaza kama tuko naomba, lakini mbingu inatuona. Kumulima hakuna watu, kumulima kuko babandi, kumulima kuko watu wenye habatubu, kumulima kuko watu wenye habajitambue, kumulima kuko watu wenye wanafungwa. Na alafu ile inaleta kutokutulia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema nini ndani ya kitabu ya Isaya 51? Mkono wa Bwana 59. Mkono wa Bwana haukupunguka. Haleluya. Haukupunguka hata usikose kunibariki. Hii neno kusema mkono wa Bwana haukupunguka ni neno ambalo liko katika fumbo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 59 1 mpaka 2. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usikose kufanya nini? Kunibariki. Maki Mungu hakuna siku atashindwa probleme yako. Hata uko pale Mungu haya kubariki, lakini najua kama Mungu sataamua kukubariki atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mkono wake haukupunguka. Utasikia tu mbele mwa ile somo, sababu leo ndaenda polepole tofauti na kawaida gisi tuko na kimbia kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Ukipenda unajisikia kusinzia, sinzia. Ulale utajilamusha tu wewe peke. Unajua karibu na uwepo wa Bwana. Mungu akubariki friend. Hiyo yote ni kapitali ya mbenefisi. Hii ni benefisi ya mkapitali. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua muwepo ya Bwana Mungu kupata usingizi. Pengine ule mwenye analala bwanake alimkimbiza ama baligombana ama makunguni ama besito belikuwa mkitanda. Sasa muwepo wa Bwana Mungu kupumzika. Amwache alale, usimutingize. Pengine roho wa Mungu anamtunza. Mimi sikataze mtu wao diakre mulamusha. Pengine ule tena niko na magumu. Sasa Mungu anamubeba muwepo, anasahau kwanza gisi kuna deni. Sasa wewe ukamulamusha unamkosea. Mungu iko na njia za mingi za kutunza. Hauyaonaka watu kushindwa nyimbo murepe ama mukanisa inachekesha watu. Kumbe nakusha kuya mama mwenye tangia asubuhi haya cheka. Mungu namemtunza. Wengine wanaenda hivi, Yesu akaenda, mwingine anaenda hivi na mwingine anarudia hivi. Sasa watu wote wanacheka. Mara wewe unawaza kama ni erere wewe entraîneur. Mbele ya Mungu kumbe Mungu ashatunza ule mama mwenye alikuya tangia asubuhi haya cheka. Mungu iko baba. Iko na mateknike za mingi za kutunza watu wake. Alafu huyu yule mwana lala usimulamushe pardon. Sasa, leo niko na muda. Mutisi mulio komiazi. Haleluya. Sasa Biblia inasema mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kutubariki, lakini zambi zetu zinatutenga naye. Sitaingia kuzambi za kututenga. Nataka simamia neno la kusema mkono wa Bwana si mfupi. Make Mungu hataitikaka defete mu maisha kusema aone shida ya mtu akwambie gisu unakia niomba dada, siwezi weza. Unaweza lomba deni kwangu, unaniwazia kama niko na lara. Naambia njoo vile mtoto wangu anagonjwa, tuko kwa hospitali. Nakwambia dada, unaona gisu ya na Teresa hezi kosa makuta. Lakini sasa jibu unasikia anasema a basi wamahika hano na hitaisho franga sha milioni sehache. Mungu mwiko mbinguni mwenye alikuumbaka mwenye anakujua, hakuna siku atasema kati devote umeniomba yo marabi ile magonjwa yako ya diabetes sitaweza kuiponesha. Hakuna siku. Hakuna siku. Hakuna, anasema mkono wangu haukuwa mfupi. Maana kusema mkono wangu haukuwa mfupi ni kusema haiko limite na chochote. Haiko borne na chochote, haezi tishika. Hana mipaka. Akiamua nina pasula hapa, hata ufunge milango, atakwambia mie huyu. Mie huyu mzima mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ukiomba na imani, ule Mungu iko capable, il est capable de tout. Mwenye aliletaka mimba mtumbu ya Maria na hakuna Bwana. Maria naye muimani anakuwa anapita na sikseti, niko na mimba. Wakakuwa namuuliza sasa, mimba yako ni ya nani? Unabeba mimba? Mtu tu anakutokea leo utabeba mimba. Hautaenda kumaombi. Utimie tangia niko wapata hivi si alalaka na Bwana. Ambapo unatabeba bokole. Sasa sasa tanisambisha mbobole bokole ni wa nani? Nasema ni wa nani? Lakini ndani ya Maria mulikuwa tu ile imani ya kusema arona maboheka. Vitawezekana eh. Ati haiko kope yako kuwezekana. Ukataka jibebeshe ile mihali ya kusema mimba itakuwa eh. Ona ponaka namna gani? Ona kwanza nimekunya na madawa. Ona zile ni njia zako. Ile njo mawazo yako, lakini kalkile ya Mungu iko tofauti. Njia za Mungu ziko tofauti. Angalia mama baba mmoja anaikala kukisima miaka 38, iko na magonjwa, wengine biko naingia wanapona, iko naingia. Kumbe ile siku akapanda kumulima na hajui. Sana fika tu kumulima, kumbe mulima imemtembelea. Haleluya! Nataka Mungu atutembelee leo. Iwe maombi yangu siku ya leo, Mungu atutembelee sote. Kila mtu katika shida yake Mungu amuonekanie. Haleluya! Nataka Mungu akutembelee leo, na weye pale kwenye unasimama useme hakika leo nimechukua kitanda changu nimeenda. Bwana Yesu asifiwe.
Yeye alikuwa anaonesha kama haviwezekane baba. Watu washaka nichoka. Yesu anamuuliza unataka kuwa mzima? Si ninakuuliza chimoya, wewe unataka kuwa mzima? Ile nataka onesha kama mkono wa Bwana si haiko limite. Tena taraja yake usikie mu mazungumzo, anaonyesha kama mie watu wote sana ninapendaka niingie mumai, mwingine anatangulia mbele yangu. Kama Mungu anataka kukuponya, yeye afatake formule yenye aliponya mo mwingine. Ndio maana mbele za Mungu hatuwezi kupatia mai, hatuwezi kupatia chumvi, hatuwezi kupatia mafuta. Chenye tuko nacho tu ni jina la Yesu. Ukiamini tu na imani, ile jina ina uwezo ya kukuponya. Na amani yeye alipona mumai. Mara moja wote mtakuwa napona mumai. Tuone muujiza ya Yesu mbele ya bahari na muujiza ya Musa. Wote biko mbele ya bahari, wenyewe walipita mbele ya bahari. Utaona gisi walikuwa wanapishana. Wa kwanza yeye anapiga fimbo, wanavuka. Wa pili yeye anasema sitapiga fimbo, tutaita makuhani wapite. Wakapita. Kila mtu mbele ya bahari, lakini na sisteme ya kufanya nini? Muujiza. Na kila mtu mbele za Mungu, muujiza yako usiwaze itakuia mwingine. Kama wewe Mungu atakuponya kupitia kusifu, sifu. Kama Mungu atakuponya kupitia kuimba, imba. Kama Mungu atakuponya kupitia kutoa, toa. Sababu kupitia sadaka wengine walifunguliwa. Watatu naye mwenye aligawanya mai ni Elia. Sababu wale wawili walitembea na roho moja. Ye Elia alipiga fimu nani koti, na Musa na Elisha naye sababu aliomba roho ile ile ya Elia, bakatembea mumeme dimension. Lakini sasa na kuko convention ya kusema roho yako ikuye mara yangu juu yangu mara pili. Sasa kama mtu aliponeshewa mumai na wewe unataka tukubebeshe chibolbo. Matatizo tuko nayo. Na hivi vitu vinasaidia imani yakose. Na hivi vitu vimekosesha watu kutokuwa na imani kwa Yesu. Wanaweka higalwamo sanamu. Kila mtu anajua muligusa kumai ya baraka, watoto watapata mafimbo mangumu. Na kuko wengine wenye bandajengea yo mai nyumba. Usifike pale kwenye mai ya baraka. Chenye chinashangazaka watu ni wakati hata ulilota ovyo ovyo unakamata ile mai unaimwanga munyumba na mapepo zinakimbia, na ile nani ile mapepo zinatoka. Unasahau kama na wafumu wanakimbizaka zile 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 mapepo. Mungalota mwanda na malunute baraka. Ha? Zitenenda si wachawi wanazikimbizaka na waubani si wanazikimbizaka. Pale nasema kitu kigumu chenye hamuelewi. Mungu najisikie hata ni kavu chikamate. Tumia imani, tunatembea kwa imani. Tunamwamini Mungu kwa imani. Hatutakupakala mafuta, hatutakupakala kambili. Lakini leo kizazi cha leo pale roho ningelikuya hapa niko na mafuta. Kila mtu mafuta ya upako. Kila mtu akikamata hapa 5000 5000 ero mngelikia zikamata. Sio nilitoka cha vinyonge. Pengine nimewaletea mafuta ya chickens wa samaki, hamjui. Hamjui kwanza asili ya mafuta yenyewe kama nilipitiza wapi. Ndio maana Yesu alikuwa anasema enyi kizazi kisichoamini, mnapendaka tu muamini mkishagusa. Utaaminiaka tu kisi Yesu anaponyaka juu amekuponesha. Tomasi mpaka tu anze gusisha tu. Yesu akamwambia Tomasi, heri mtu yule anayesadiki bila kuona. Sababu anajua kuko vya mingi vyenye utaonaka na kumbe viko na kokota maisha yako. Itavikokota imani yako. Ndio Mungu anaweza ponya mtu kwa mafuta, lakini haiko wote ndio wataponyeshwa kwa mafuta. Nishuke sasa pale kwenye nilikuwa. Huyu mtu akasema, baba, ninapendaka niingie mkisima, lakini mie siapataka neema ya kufanya nini?
Ya kutoka mo ninataji tupa mwingine sasa. Yesu anamwambia mimi nilikuya nikuambie ni unataka kupona. Tu question moi nikuiti kuti ndio ninataka kupona. Yesu akaona tu mtu asakateseka akamsikilia huruma. Nataka Mungu leo akusikilie huruma hata hauamini. Huyu mtu hakukuwa na imani. Mimi Mungu akamsikilia huruma kulingana na miaka yenye amemaliza pale. Haleluya. Nataka na mie Mungu anisikilie huruma kwa yenye niko navyo. Haiko wewe peke na mie. Na wewe yenye uko navyo Mungu akusikilie huruma leo. Sasa sikiliza neno yenye Yesu anasema. Mie ninakuambia hivi. Kamata kitanda chako, chukua kitanda chako na ufanye nini? Uende. Ule baba alijisikia tu neno la Mungu linatupaka nguvu. Haleluya. Miguu yenyewe ilikuwa ishabonzoka. Miguu yenyewe ilikuwa na mikono yenyewe haijiwezi. Tu alijisikia nguvu inaingia. Nguvu inaingia. Nguvu inaingia. Hakuna mtu mwenye alimkamatisha, hakuna mtu mwenye alimletea serum kusudi nguvu irudie. Lakini neno lake Yesu Kristo lilileta nguvu. Haleluya. Acha nikuambie, wakati tumeamini neno, neno la Mungu lina uwezo ya kutupa nguvu ya kusamehe wenyewe walitukoseaka. Mtu mwali kusemeaka kitu mpaka wewe peke unaonaka unasema Mungu kamatililia roho. Kamatililia roho, acha mwili. Kama kuko fasi ya kwenda mase roho, kama ushaenda kumassage. Lakini sasa unamkuta roho wa Mungu ingine roho inakwambia mnyamaze, mnyamaze, mnyamaze. Lakini zile nguvu za neno zinakwambia msalimie. Msalimie. Ushakucha unajipitia. Sababu salamu haiuzi wake. Ambia mwenzako salamu ni ya bure. Salamu ni ya bure. Haiuziwe franga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema nini? Mkono wa Bwana haukupunguka. Usimulimite Mungu. Usiwaze Mungu iko sawasawa na yeye. Kitabu ya Isaya 43 inasema Mungu yeye hachoki wala hatazimia roho. Hakuna siku atazimia na hiyo Mungu kidonda hiyo Mungu dema hii magonjwa uko na hiyo ye haliesa wengine. Ndio maana alikuta ule mjane wa Naina, anamkuta iko nalia, bwanangu, bwanangu, mtoto wangu, mtoto wangu. Na jamaa naye na watu biko namfuata, ndio ndio. Unajua hakuna kipindi kigumu. Haleluya. Anaoa, anaolewa pardon. Musika mama iko bien, mama iko fiere na bwanake, kifo inakia nyangula bwana pa. Akaweka matumaini yake kumtoto yake. Mtoto sasa alikuwa na duza, kifo kinakia mbeba pa. Mama kajikosa mumugini. Wanaona jinsi walimaliza kizigiko cha bwana, tena bwana amemzala kwa mtoto mmoja, tena na kifo nacho chinakia récupérer ule mtoto. Kilio kilikuwa cha ajabu ndani ya mji wa Naina. Lakini Yesu pamoja, sababu mkono wake si mfupi, hakulia pamoja na wengine. Yeye kwenyewe unalia, atakwambia nyamaza, usilie. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie katika jina la Yesu, usilie, nyamaza, anakuona. Nafurahia Yesu. Biblia inasema wakati walipofika kwenye lango la mji, sababu Yesu ndiye mlango wa kondoo. Akasema hapa mumesone kwangu, mumepanda kumulima. Sababu alifika tu kwa ile mlima, Yesu akasema stop, mshukishe maiti. Sababu anaishukisha, anapitia kwenye mama. Anasema mama, kope iko hai, usilie, nyamaza, mtoto atafufuka. Mtoto, we mtoto, lamuka. Katoto tu kakatoka musanda. Kwenye kulikuwa kilio ikageuka kicheko. Kwenye kulikuwa huzuni kukageuka kuwa na furaha. Ona sasa unaweza kuwa uko nalia, sasa unakuta mtu anakia kunyamazisha kwamba Yesu ni wimbo na raha. Utenenya mazai.
Iko sakisi mtoto analiaka sasa, unakia kamatisha liziba mkinywa mbio mbio, ameanguka chini, unasikia kale ka sauti kanaendelea, kisha pale unaona kiingiza liziba, unasikia na njoo vile wale watu walilia. Nataka kwenye watu wote wamejua magumu yako na shida yako, Mungu akunyamazishe. Watu walikuona hauujishake, lakini leo Mungu akupe neema ya kuujisha kwa jina la Yesu. Kuna watu walisema kama hautavuka ngambo, wakute umevuka katika jina la Yesu. Leo Yesu akwambie usilie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa Bwana si mfupi. Mama, kuwa na imani na ule Mungu. Kuwa na ule imani kwa ule Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia ile njia wenye biko naandika, uandike neno hili. Useme hivi: matokeo, uandike uwezo wa Mungu kwa kutimiza mpango wake. Uwezo wa Mungu kwa kutimiza mpango wake. Sababu wakati tumetulia kwenye mlima wa Bwana, Mungu anapenda kujidhihirisha. Na kama Mungu atajidhihirisha, atajidhihirisha kwa uwezo, atajidhihirisha kwa ishara. Yeye ni tofauti na wanadamu, yeye ni tofauti na watu, yeye ni tofauti na kila mtu. Akionekana anatenda kwa ukubwa wa kadiri ya jina lake. Ye mwenyewe anasemaka anaandaa meza mbele ya adui zangu, lakini kikombe changu kinafanya nini? Kinafurika. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa Mungu, usikie sasa, kwa kutimiza alichopanga. Akaambia watoto wa Israeli, akaambia mitume 12, pale ndio kwenye tunaingia sasa. Anasema hamutabakia hapo, muende Yerusalema katika chumba. Walipanda juu. Haleluya. Walipanda mlima ya maombi. Siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya mnane, ya tisa. Biko mule Biblia iseme kama walikuwa mu maombi ya kufunga ama biko na kula. Haituambie pale kwanza. Lakini biko mu 10 jours de prière. Banatulia. Banatulia. Biblia na renome nasema wote walikuwa na nia moja. Tena walikuwa katika moyo. Kumbe kusudi maombi yetu ipate nguvu tukitulia kwenye mlima. Kutulia inalingana na ushirika yenye tuko nayo. Kama tukikosa ushirika katikati yetu, uelewe kama vitu vitachafuka. Mwingine atasema chake na mwingine anasema chake, na kutulia kumlima inakosa. Lakini wote walikaa walikaa pamoja kwenye mlima. Mwingine iko na sifu Mungu, Bwana lele, Bwana wa mabwana lele, Bwana lele, Bwana iyo, Bwana lele, Bwana wa mabwana, Bwana wa ma iyo lele. Petro iko pale, Tomaso iko pale, Maria iko pale. Yelele, Bwana wa yelele. Acha munisaidie. Bwana wa mama. Haleluya. Unajua kuko sifa ingine nayo inalumaka, nuko unaona gisi mwingine anacheza. Me unaona wengine wote wanasimama sasa wenyewe biko nalima debu kongole in Bwana wa mama, Bwana lele. Iyo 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 Tuko na kungoya Njo siku ya leo Njo tena leo Tumekuya hapa Iyo na Maria Iyo na Tomaso. Watu biko mule bashanza sahau gisi biko na babwana na babibi. Haleluya. Unajua wakati mtu kwa muwepo unatasa au gisi uko na deni. Tena sasa unarudia njo kwa nini? Emiati ika chini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tu saa ilienea neve. Ndio maana nilitaka leo saa itaenea 12 tunakuwa na maombi.
Ile maombi iko na puissance moya ya kubadilisha na kufungua ulimwengu wa anga. Sababu ukikuwa naomba na Mungu na nyakati, kulikuwa na kuwa wakati zenye Mungu alikuwa na pointe. Ukisoma Biblia, Biblia ina pointe asubuhi na mapema. Ingine ni saa ya manane, usiku wa manane, saa 3 ya mchana na saa 9, wakati yenye maono ya Kornelio ilikuya. Na ilipoenea saa 9, saa 6 pardon, 12 na saa 9 njo wakati ule kiwete alipata kufanya nini? Na jioni ni saa ya kulipa wafanyakazi. Na ile saa uko naomba, kama uko na maombi zenye ziko na nguvu, kwa nazoea kuomba ku r zenye ziko na point. Hii saa 3 unaona kata na muvile watu wote wanakuwa na wamechangamuka. Kwa natembea na mondre wanze ona kesho. Saa tu watu wanaingia 8h, watu wanakuwa wamechangamuka. Tu saa utona 9h. Watu wote, hey, unaona? Wameta uliaje? Hey, hey. Kila mtu anawasha. 12h tena utakuta kale kakimya kanakosa kanakuwa. Tena 14h, 15h tena watu wanalamuka. 16h watu wanaanza fanya mchaka mchaka ya kuanza pita. Kuna ulimwengu ya kiroho, kuna vitu vinatendeka kule. Kusieba baharia njo tunajua. Ukienda kubahari kuduzer, maki kuko kitu chenye uteneona. Na tunakataziwa sana mtu kwenda shota mai kuduzer. Na kumai hata kumakano hata na kumareji. Inakataziwa kwenda kukuduzer. Juu ya nini? So ni katikati ya journée. Ilibidi vitu vifanyike. Biblia inasema na wakati ilipoenea saa 3, utasema saa 3 unaitosha wapi? Ye Petro alisema hawa habalewe, habakunye. Nianze pita kwanza kwa ile verse. Iko saa 3 ya mchana. Make Roho Mtakatifu alishuka ile saa 3. Ndio maana kama tukialikwa saa 3 tuje kwa maombi, kuya haraka utii muda. Hapana kusema sasa tunasema saa 3, wewe unakuya na 11. Hausikii. Haleluya. Unajua kwa nini 0 heure? Ngoja, siku nyingine tu Mungu atatupaka. Tutaonanaka, tutafundishaka tu juu ya nini 0 heure. Na Yesu anasema usiku wa manane pakawa na kelele. Tunaye anapoende usiku wa manane. Na utasoma Biblia yako bie, wale watoto wenye walinigiwaka Misri, walinigiwaka ku 0 heure. Ni kukokote ku verse yenyewe utajua. Paulo na Sila saba alikuwa biko naomba. Biblia inasema usiku wa manane, si njo 0 heure. Ndio maana kila Mkristo mwenye anasinzia kiroho, mwenye hana réveil spirituel, 0 heure inafikaka na ngali nalala. 3 heures. Lakini mwombaji mwenye iko a contact, zile saa zinapitaka, sababu ni kuanza deklare kazi za ulimwengu yote, sababu wachawi njo saa yenyewe wanalamukaka, baevokere njo saa yenyewe wanawambia 0 heure utaenda kumai na mie 0 heure mbingu inapaswa nikumbusha niombee wale wote wenye watataya majina yao nibasimishe. Wewe unalala utaomba saa ngapi? Sasa wanakuwa na kialamuka 2 heures 3 heures, basha miliki journée zamani. Sasa unalala, nililala, mtu alitaka niniga, alitaka niniga. Mungu alikuwa anataka kukulamusha kusudi uombe. Kwa watu wenye Mungu anakamatililia kama mchinyambembete, alamuke aombe mchinyambembete. Akitaka omba naombea hivi kukitanda hivi. Mungu tunakushukuru Baba, umetulinda mchana yote kwa heri mwalimu. Tena nastuka, wengine wanastuka. Tena katika mambo yote tunakuhitaji Baba. Sasa Mungu akiona kisu ulisha nyamaza, maka pale uko sa batterie ya telefone nyingi unasema mo du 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 du. Du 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 du. Du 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 du.
Uko nataka ita inalia mo dio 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 dio. Njo vile huko. Sasa kama Mungu anataka kukulamusha, kukupatia ile vivacité ya kuomba, anakuloteshaka na biko anataka kukusukuma mshimo. Unaona nini? Jina la Yesu ninakemea pepo toka. Mungu anasema ameomba. Nalamuka na vivacité, ninakata yenye mapepo mnataka nisukumia mshimo. Mungu anakuambia weye, wale wote ni watumishi yangu. Obebe kona kunika, wanakunika, unastukia tunapitiza kapumzi. Jina la Yesu, jina la Yesu. We pepo ya kutaka ndinika, ya kupenda na kukata. Ile ni convention zile pepo na mbinguni. Inataka kukulamusha kusudi ushakuwa mjinga wa kutokuomba. Na ilipotimia ile siku ya Pentecost, walikuwa wote pamoja kwa moyo mmoja. Ambia mwenzako tuishi kwa umoja. Tutembee kwa umoja. Uwezo wa Mungu utaonekana. Haleluya. Msalimie mwenzako, mwambie tuishi pamoja. Tuishi pamoja. Tutembee pamoja. Utaona neema ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulia kwenye mlima wa Bwana mpaka uone maajabu ya Bwana. Hawa watu mwa ile diju hakuna mwenye alitoka. Maria iko naimba. Oh, amenitendea iyo Emanueli, Emanueli. Iyo baba yangu Emanueli amenitende. Saba alikuwa biko nazama mkale kama maombi, walisikia tu. Banasikia tu kiasa chitu. Hawakukata luanji. Kuko na watu wengine unaenda kuona anataka pata ka onction. Anataka zama kiroho. Anaanza sikia kama mwili inaanza tetemeka. Anafa, na makwachi, na makwachi. Na makwachi. Sababu hajui. Lakini hapa walisikia tu. Amenitendea ame. Yo amenitendea Iyo baba Emanueli, Emanueli. Anasikia tu hemoto. Hey! Yesu! Kila Yesu! Hautaangalia oya matabu ati Yesu nini? Iko Emanueli, Emanueli. Iyo na mie hapa Emanueli. Hautaona mwingine na uko natafuta kako. Haleluya. Uko nasema kadiri umetembelea ule na mie nitembelee Baba. Kadiri umeponya ule na mie niponye Baba. Kadiri umefungua ule na mie nifungue Baba. Kadiri umesaidia ule na mie nisaidie Baba. Lakini kuko wengine akisikia tu Yesu anapata funguli vimacho. Wewe unawaza nguvu za Mungu zitakutembelea. Kama ule ameomba ujazo amepokea, sababu sasa tunaenda mubarabara, wakati tuko mu connection ya maombi tunakuwa kama gari zenye ziko kugudrosi wote. Kama zambi umeitosha, tunakuwa sasa wenye tuko kugudro. Maombi yetu inaenda tu fia, yenye itakuwa na vitesse ndio itapita ingine, na ile yenye inapita ingine ndio itaanza pokea moto, ndio itaanza pokea ujazo, ndio itaanza sema kwa lugha. Unaanza sikia ulimi inaanza nasa Yesu, Yesu, Yesu. Ah, amen, amen. Mara moja unaona mwingine anamfuata amalera ku. Amalera. Ah, amaleraji. Ah, wakati walikuwa biko muluanja, Biblia inasema sasa walisikia ngurumo, walisikia tufani, walisikia ngurumo kama kitu ambacho kina nguruma sana. Biblia inasema na kila mtu aliona alama ya moto juu ya mwenzake. Haleluya. Kamata mwenzako angalie kama iko na alama. Kamata tu, mkamatishe kumkono. Muone tu. Mbona mnakosa wenyewe mnachukiana? Sumuone.
Umuone. Umeona alama gani? Hanyamazi. Anacheka. Sinayo kucheka no ni alama. Anakukamata tu hivi sa msoda. Iko sa mkaka security. Alama gani? Kamatisha mwenzako kameme, umuone tu, uone kama kuko taka alama. Haleluya. Unaona kama mtu mwenye hata kusongea, alama ya kwanza ni kucheka. Ya, hata asipo kusongea tu demayo mashanyi bana ta wa mairande unatoka pale uko na raha. Si ni alama? Si ni alama ya Roho Mtakatifu? Naye haiko parmi matunda ya Roho Mtakatifu? Si furaha iko? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waliona kila mtu juu yake kunakuwa kamoto. Anaona alama ya moto. Haikukuwa moto lakini alama ya ndimi za moto. Mewewe ukiiona hautaiona, lakini mie mwenzako nikiiona mimi naiona, na wewe unaona chenye chiko mumie. Mie njo ninajua kama unapanda ama unashuka. Tukikwambia hizi siku huko na ubiri kisu na ubiriaka mutakirena byani kahubiria nyeti. Si tunaona gisi moto ile haiko. Omuliro uli alangiro kwinje. Haleluya. Indi wewe ukinde langirao. Na ikombe na langiro muliro akaka. Kundi omundu shanga imenya sa ukafundisa ye. Eru inywe munanyilangire. Inje nine mubuwa ngoko nganabuwa. Lakini inywe munalangiro muliro ngane. Kuse ngashale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aliona moto kwa mwingine. Ina maana ndani ya zawadi sie tu tunaweza jua kenye kisu unapanda na tena kisu lishuka. Shuku kwa watu wanajifananishaka, ashaka kuwa na ritme. Twende kwa maombi. Na malugha zishaka kuwa robo bo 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 ba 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 ba. Na mimi siseme mo basi. Si nimesema mo. Robo bo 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 ba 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 shika ba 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 robo bo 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 sai ba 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 ba. Siseme mwa. Est-ce que tunjo nyiko inspiré? Lakini kuko chenye kitaonesha. Kuna moto nitaiona na wewe utaiona. Haleluya. Acha tena nishuke pale kidogo. Uko na deni ya kushuhudia mwenzako mbele ya watu wengine. Shuhudia hata wanataka mwambia omumamoyo, omumamoyo, na wewe unasema ule ni mametu. Hapana na uwabere mulangira dada. Unashuhudia moto nyiko ndani yangu bi unataka zimisha moto. Bwana yake saka tuambia gisi ni mtsema. Unaendelesha moto au unaizimisha? Acha niseme kwanza kwa Papa Modeste. Modeste oyo, Modeste. Msiseme mtijua alinichunga kwake. Oyo, oyo, oyo. Par exemple, unaendelesha moto unaizima. Sasa na mimi nikikurudishia chile chenyewe unasema sisi tunazimisha. Ina maana kama tuko na wewe hapa, jua kuchunga moto ya mwenzako. Haleluya. Jua tutunzane katika upendo. Haleluya. Sababu mimi ndio ninaona moto na wewe unaona moto. Sie tunaweza kutunzwa katika ushirika wa Roho. Tunaweza kutunzana, tutunzane zawadi, tutunzane samani. Na kama mwenzako naona kila siku anakuyaka na libaya limoya, mupe libaya. Tutatunzana tu dada habari. Kinywa. Na Biblia inasema wana wangu msipendane kwa midomo. Hauya nisalimiaka. Depu uko hapo. Hauya nisalimiaka. Uko na mbote ya masu. Bonjour. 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 Utajua wakati gani kama nililala njala kwangu? Sasa huko hapa huko muongozi. Panduku muombe na nguvu, muombe na moto. Tutaomba na moto na tumbo iko vide. Kwanza haukutusalimia. Moto yenye iko ndani yako, mbona hauione kwangu? Uko na mwenzako hapa tangia kwenye huko humu munani akip hauyui hata na kwenye anaikalaka. Muone gisi mumenguruma.
Tunapendana, Mungu wa milele wa mapendo Mungu. Unajua kwa nini natokeaka? Wa mitume wa yetu walikuwa na nia moja. Tuunganishe. Uko na majeste. Hauna njoo upendo. Uko na majeste ya upendo, lakini hauna upendo. Mungu wa milele wa mapendo. Tena tunashituma kunibebesha mkono na kisuko wa mzito. Mungu wa milele wa pendo. Oh, uko unanivunja vunja, mimi nanilalia kangiriti. Wa mapendo. Ibura kwanza nisegemea. Wa mapendo. Mungu akuhurumie. Mungu akuhurumie haki. Nina kuya kwanza ninachoka munjala, tena na mkono wako ndio inakia kwa ingine mzigo. Eske ulishaona moto yenye kumie? Tuchukuliane mizigo. Mizigo yenyewe unachukua njoo ya wapi? Wabirika muno. Wabirika muno. Omotatu tukishayo kwa upendo. Wewe unachukua mzigo ya wapi kume? Si njoo moto ile. Biblia inasema tuchukuliane katika kutangulizana. Kutangulizana. Iwe roho ndiye mbele. Uliza mwenzako, unabeba nani umu? Kibiashara, kiakili, kimaombi, kimaisha, unabeba nani mubisie wote? Uliza. Unabeba nani? Tukwe natafuta huyu Mungu polepole. Tunajitia kati ya kaho. Tuunganishe Baba sawa wanafunzi venye kila mtu aliitika aujishe vitu vyake kusudi wagawie kila mtu kadiri alivyohitaji. Tuunganishe. Uko na ingi mkiatu kuchengine kuchengine, hauya pima kata kupata ufunuo ya kuona hata miguu ya mwingine kisha anakuyaka na kalipapa kama. Roho yako tu ni ya kukuonyesha mapepo. Nina zikatakata na mapepo unaweza unasema unakatakata wapi kwesu katakata kwanza na hizi mapapa yenyewe yanakuja kila siku. Nina zikatakata. Enda sema kwanza na dema yako. Enda sema na mama mkwe wako njoo uzikatekate. Dada. Enda uti mapepo. Wasifanye nini? Unaona wakati ingine pepo na inakuona. Inashangala. Itibo mwenyewe anastahili kukatiwa katiwa njoo huyu. Mungu atupe ufunuo bandugu. Tusikuwe tuna ufunuo ya kuona nimeona misalaba tatu, nimeona misalaba ine, mama kesha, mama kesha. Unashindwa kujua gisi na yatima iko pale, mkimbizi iko pembeni yako. Watu wenyewe hawashiwezi uko naomba nabo, lakini wewe uko naona vitu viko sawa. Tukatekate. Unakatakata nini? Soko mkata kiroho. Ngoja niende kwanza masomo. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa saha moyo. Nina katia pale kwa watu wa mtandao. Alafu acha niseme hivi. Uwezo wa Mungu kwa kutimiza mpango wake. Mungu hazuiliki. Haleluya. Andika tusogee tena pale mbele. Mungu hazuiliki. Hakuna mtu hatazuiaka Mungu. Haleluya. Chenye Mungu alishaanzisha hata mwanadamu akipiganishe kitatokea. Ndio maana Paulo alisema ndani ya kitabu ya Wafilipi 1, akasema ile kazi ambayo Mungu alianzisha ndani yenu ni yeye ataitimiza mpaka siku ile. Hata magumu isimame, chenye Mungu alishakasema kitafanyika. Hata vita.
Upite muvita, kama Mungu alishasema nitakubariki, nitakubariki. Chenye Mungu alishakasema, mama, dada, acha kujiua, mutasio chitatokea. Mtu mmoja mwenye akajituma kusema ati anakatala Farao. Hey! Acha watu wangu waende, na anasema haviwezekane. Mungu akasema ngoja nitakuonyesha tena. Ninapendaka Mungu wakati tunakuwa kwenye mlima, Mungu anaenda kiko natupatia maono ule mwenyewe unaendea iko na moyo mgumu, tembea naye, unaoana na ule bwana, lakini kwako birimu vya kwao. Sasa kwa na kunyamaza, usikuwa na kufa, usikuwa na tetemeka. Umeoana na ule bibi kwanza, sasa atakuwa nenda beha muvile, unavumilia so ya kwao sitakuwa na mfikako, una comprendre. Mungu aliambia Musa ati ule mwa unaenda naye, unaenda kwenye iko ndafanya moyo wake kuwa mgumu. Haleluya. Musa sana fika kule, acha watu wa Mungu, na anasema haviwezekani. Mungu akasema sawa, Musa kamata fimbo, enda itia mumai. Mara moja mai yote ikakuwa damu, naye nyiko mumamitungi. Haleluya. Ina maana chenye wewe unaomba, hata unaombea hapa, lakini jua kama ulimwengu yote inapata msaada. Haleluya. Fimbo ya Musa iliingia mumai, lakini na mai yote na malibulu zote. Tunaombea wagonjwa, tunaombea na wagonjwa wote, wote wenye biko muneno wagonjwa wote banapata uponyaji. Haleluya. Turu ya pili, turu ya tatu, turu ya nne. Mungu akasema hivi, inabaki pigo moja tu yenye mpaka Musa naye anataka itika defete, ni kifo. Mzaliwa wa kwanza akaingia munyumba, akaingia niga wa Farao na nani? Farao alitaka sema anatia moyo mgumu, akasema anaona asubuhi analia, wamule mwa chini analia, wamule mwangambo analia, mwingine analia. Mungu yeye anatimizaka chenye yeye anataka, chenye chiko mumupango yake. Usichipambanie, usichipiganie. Mungu yeye peke ndio atajitetea kumulima yake. Mungu yeye peke ndio atajisemea. Mungu yeye peke ndio atajiitia kumulima yake. Wewe usijibebeshe mihali ya Mungu. Angalia sanduku la agano, Wamisri waliganga nayo, lakini sanduku hayo peke iliwapatia vivimba. Wanalamuka kwanza Dagoni hasa katika katika. Wati hapana tumushona. Wanamushona, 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 wanamtia. Ha, Mungu anateteaka chake. Haleluya. Hata watu waseme dada, hauna estetiki ya kuolewa na ule bwana. Kwanza hauna tae. Ndio, wewe uko na tae ya onyo. Suseme utafute wako. Hana sura. Wewe uko na sura umeonesha wa wapi? Mbona uko unazala mataifa yote? Unazala na huyu motare, nani kesho bushe, kesho mugari mudwanie, kesho unataka rehema mataifa yote kwenu. Tena tuko na sura. Sura yenyewe haikupe address. Suko sawa sawa na kiwete kwenye mlango mzuri wa hekalu. Iko karibu ya mlango mzuri, lakini mlango mzuri haimfalie kitu. Uko na sura lakini na tai haikufalie kitu. Uko tu na babu na babatu. Uko na nini? Sio wa mwisho kuliko watu wote. Tai yenyewe haikudefend. Grade yenyewe haikudefend. Na unazo tulisomaka. Sura mwanya wa mwanya hatulaki. Ibo wewe unatula. Mwanya yako inakupa valeur gani? Bwana Yesu asifiwe. Chenye Mungu alianzisha, kama Mungu ndio alianzisha bunyumba bwako, hata bademai bavimbe bavimbuke. Tasangala tu muko naendelea na bwanako. Omukali oyo, omukali oyo ati bataye. Ndi ni mukali na muti ni mwera neti mwaka ya kesho unaimaliza hapo. Ya kufuata 2030 32. Ah, taye mumuleke. Dema ya biribi acha pale uti Mungu amewaelewesha. Alichoanzisha Mungu atakitetea. Haleluya. Kama akipe Mungu ndio alianzishaka, ataitetea mpaka mwisho. Kama huduma hii Mungu alianzisha, ni yeye ataisimamisha mpaka mwisho. Hatuna haja ya kulalamika. Chenye Mungu ikwamo anachiteteaka.
Sanduku la agano nani aliitosha kwa Wafilistini? Ayo peke. Na mwenye alijituma kati anakia ikamata. Ngoja nifike. Yeuza ati akasha récupérer ikata keretoga okosopunda ati akasahambirirai o Mungu ati inji wene wene sina mailushe emis Bafilistini sina mabihika hano reka nyitere. Usijisumbu, usijibebeshe mihali. Unajibebesha mara moja chisomo yo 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 na mara moja unaanza promote ukakufa hutaenda mbinguni yakosi. Uko sema unajiua. Evre ya Mungu ayo peke na jiteteaka. Bwana Yesu asifiwe. Niende mbio mbio, niko nachunga duzere yene njo tuanze pambana na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ya peke akajitetea. Batu wanafika wenye sanduku ya Bwana ilikuwa nafika fasi, wanakuta mara moja wale wote wanapata vivimba na wengine wanapata hemoroide, wengine wanahara, wanasema hii sanduku yenu muipitize. Inafika hapa watu wakabasha deja wanaanza hara. Aseme ni nini? Aseme ni probleme ya sanduku wameifikisha Butembo. Wakabasha mara moja wanafuata anza march. Sasa ile sanduku itafika muipitize, njoo ina tatu hapa. Sasa inafika kule chini kama ngambo ya kule kwa wanushisha kama nana maboya deja wale nabo ikishafika kabasha wa maboya nabo wanaanza diare mpaka inaenda fika Beni. Kazi ya Mungu iko matata, haiombe upiganie. Mungu yeye pekee anajipiganiaka. Ndio maana alisema vita ni vyangu, na ndoa yako usijibebeshe mihali. Watu wamekutukana hawakupendi, hawakuoni. Usijibebeshe mpaka wakuone, watawaza kama wewe unataka waloga. Tulia mbele ya Mungu, bakia kwenye mlima wa Bwana, tulia pale uone vyenye Mungu atakufanyia mpaka neema ya Mungu itokee pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niseme neno la mwisho. Wewe Mungu naandika, andika hii verse. Zaburi 41 na Luka. Luka 1 35 34. Sasa tuniseme juu ya matokeo kidogo, nina tunafunga. Matokeo ya kutulia kwenye mlima wa Bwana. Haleluya. Wakati tumetulia mbele ya mlima wa Bwana, nini naweza kutokea? Kitu ya kwanza njoo hiki. Tunapata vitu vya maana maana na vitu vyenye viko vya damani. Sababu Biblia inasema nini? Hata na banande wanasemaka omulimo owe pakupaku shalire ngoko ikoti. Lakini omundu yatulere tami akali oko bindu bihiri. Haleluya. Ina maana wakati tunatulia mbele ya uso wa Mungu, kuna vitu vya damani tunavipata. Matokeo ile ya kutulia kwenye mlima wa Bwana. Tuna vitu vizuri ambavyo tunavipata kwa Mungu. Ukisoma kitabu kile cha Yakobo 5 7 à 8 inasema mkulima anachunga mvua ya kwanza na ya mwisho. Hautakuwa mtu wa kutoka toka muwepo wa Bwana. Na hapa kosa tani niko nabeba watu wa mingi abaya jua uwepo wa Bwana. Ngoya kesho njoo ndakiongea yako nisikule muda. Kesho njoo ndaongea pale. Kesho ukuye asubuhi. Niseme hivi. Mungu anasema mulimaji analima, anasubiri mvua ya kwanza mpaka mvua ya mwisho, mpaka vitu vyake vianze fanya nini? Viko mala. Na we mbegu yenye uko napanda ya maombi, mbegu yenye uko napanda ya maombi, sharti ungoye matokeo yake itatokea namna gani. Usikuwe haraka kutoka. Tulia mbele za Mungu, hata magumu ikuye, ngangana, usiende kwa wachawi, usiende kwa wafumu, tulia mbele ya Bwana. Neno la mwisho, matokeo ya kutulia kwenye mlima wa Bwana inatupatia kutulia, njo nguvu yetu. Ninataka hii verse tunaomba nayo. Kutulia njo nguvu yetu. Isaya 30:15. Usikie gisi kutulia. Mtu mwenye anatulia anakuwa ka fort. Haleluya. Eske tunaelewana demai? Ukikuwa na chamba mtu mwenye hakurudishi yake, unakuwa nakosa kama anakusikia, nakosa kama anakudharau. Na mwanaume ama mwanamke mwenye unakuwa naambia anakunyamaza, Kumbe hapa nanga tulia baulire uniform. Kisha pala anakutokeshea makuta. Anambia. Bo ngatulia ngatulia tukindie moli. Sawa. Wewe ushaanza omunja kumbe twahike moli na moli kisha na Sawa. Uko imbwa, uko nguruwe. Anakunyamaza. Sio unakosa kama ufanye nini? Ubie katoto. Weye, siku za mingi ufanyake mkazi. Kana kuona. Ehe gibo kana niona. Kisha pale kana. Ero katonyizara wo kucha. Wewe peke tena kuna janime. Kana kuona. Kisha pale kakaona giso shasumbuka. Atiruba mama hauchoka kinu unasema sema. Unakosa kama ukakamate. Sikiliza sasa, andiko inasema nguvu zetu ziko katika kutulia. Omundu ayatulere akabya na kala. Hapana kukua fafaro. Kwa hichi uko kwacho. Kwa hichi kwa kukartie na mumitualite na mtu mwenye anatulia na kuwa na nguvu. Mnakosa kama mumkamatie wapi? Niseme hata kumuenzetu mzee Kabila. Watu wa mudesinia mupunda. Yeye hautasikia kanasema mulinitangaza mbo nguruwe. Chenyana bajibia kama ni tendo. Full stop. Alafu elewa sasa unakuwa nalalamika lalamika, unataka jizaraulisha mbele ya watu. Tulia. Wanakuchamba, tulia. Bwana nakudharau, tulia. Hautasema njo vile erona malangira muno nirimo busana na bana bai, abana bai basi. Uko mzio watoto. Watoto wa wapi kwe? Kwanza tena Biblia hii asemeti mwanamke alizalaka. Ni bako wapi? Abrahamu akamzaa, Isaka akamzaa, Yakobo akamzaa, ulisikia Sara akamzaa. Abana bai, abana bai. Ha? Ni bako wapi? Hauya zalaka. Na kwanza ba mingi hababafananake, banafanana kwa baba. We uko mashine tu ya imprimante. Una developer njo. Me barua mwana yaandikaka iko. Ha, nirimo busana na bana bai, niko humu tu ya watoto wangu. Hapana kwa mzio ya Bwana, tafuta tu njia ya kupatana naye. Ha? Ha, niko mzio ya watoto. Watoto wako wapi? Okoka we. Ninaanza sema vya ngufu ngufu, ero naanza kimbia, nataka kimbie. Ero nere mwitebete. Asengo mekata kiriluma kotsebo. Ili akuheretoleka. Bwana Yesu asifiwe. Tulia sasa, tusome ile andiko tumalize. Ninaachana, tunaanza ingia msiasa ya maombi. Niko nachunga saa ile zero, ile mchana duzer. Tuko na pambana na vitu hapa. Amen, amen. Sikiliza sasa nasema nini? 30 seconds.
Kwa maana Bwana Mungu,
Kwa maana Bwana Mungu
mtakatifu wa Israeli, anasema hivi, katika kurudi na kustarehe mtaokolewa.
mtakatifu wa Israeli anasema hivi, Katika kurudi na kufanya nini?
Na kustarehe.
Sasa utatubu, unarudia ku Mungu. Na wakati yenyewe unatubu utaokolewa na kustarehe. Twende.
Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia.
Okala ketu kakibanika omwitulera. Mtu mwenye kwa haraka haraka, kumbe akiingia mumwakipe mara moja na mtu apate mgarso wa kumuoa. Dada, unaona ngapi wamevumilia huko? Vikwamo viko naambia baba nikumbuke. Asaomba mfrase na mwangle. Maombi hayapata jibu. Kuyamo na wewe ikala. Mungu njoo anajua kama takusoha lwa wapi.
Tulia. Sasa unatulia, kuko mtu mwenye atakuona. Haleluya. Nguvu zetu zitapatikana katika kutulia kama tumerudia kwa Mungu. Rudisha tabia yako kwa Mungu. Tosha mtabia ya boshangazi. Tosha mkwetu itwe njenga basi banyashi ni hitrene mubaya. Nina sirika mbaya mie. Ule kosa hanijue. Hanijue, hanijue. Unataka ujulikane tu. Mwali ya kutombolumana. Nguvu yako na nguvu yangu kwenye mlima iko katika kutulia. Haleluya.
Amen.
Hivi kila mtu uangalie namna gani. Somo tumetuambia kutulia kwenye mlima wa Bwana. Tumekuonyesha kama mkono wa Bwana si mfupi kwa kukutendea. Tumesema juu ya uwezo wa Mungu kwa kutimiza mpango wake. Hakuna mtu mwenye anaweza zuiza Mungu. Haleluya.
Amen.
Neno la tatu nimesema matokeo ya kutulia kwenye mlima wa Bwana. Nimesema kitu ya kwanza, tunavuna matunda mazuri ya kukomaa wakati tunatulia. Neno la mwisho nimesema mtu anapata nguvu za kiroho, nguvu za kuishi, nguvu za kuishi na watu wengine kupitia kutulia. Kama unaishi bila kutulia mu maisha yako na kwa mtu wa yuluyulu, utapotoka kambi. Mungu atubariki. Amen.